Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Nandy African Princess bana kuwashushia kichambo mashabiki wote ambao wamekuwa wakimrushia maneno kwa mitandao ya kijamii msanii wake. Hapa namzungumzia mwanadada Yammi. Hii ni baada ya mwanadada huyu bana kuingia kwenye trending ya kwamba kuwa miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamekuwa hivi sasa wakikutwa na rumors za kutoka kimahusiano na wanaume za watu bwana. Msanii Yammi wiki kadhaa zilizopita bana alikuwa kwenye trending. Hii ni baada ya kuhusishwa kuvunja penzi la bwana mkubwa Barnaba na alikuwa mke wake. Hapa namzungumzia mwanadada Laya, na kuzungumza kwa muda mingi sana kijamii mwanadada huyu Laya kusema kwamba msanii Yammi bwana amekuwa ni mtu ambaye akimchukia sana hivi sasa kwa sababu amekuwa akimuibia mume wake Barnaba, na walikuwa wakitengeneza mazingira ya kama vile mziki, kwa maana kwamba kuna ngoma ambayo aliandaa mwanadada Yammi pamoja na bwana mkubwa Barnaba ambayo hivi sasa imekuwa ikiingia kwenye trending sana, na ngoma fulani hivi ambayo imebamba kinoma noma kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba ilikuwa tu kumbe sio ngoma ambayo ameiandaa, kumbe ndani yake kulikuwa kuna mahusiano. Ndio maana mwanadada Laya mtoto wa Mama Kimbo bwana alistuka juu ya haya ambayo yanaendelea na kutengeneza mazingira ya kugombana na Barnaba mpaka kufikia hatua sasa yeye na Barnaba mpaka muda huu bana hawana mazungumzo mazuri, kisa mwanadada hapa namzungumzia Yammi, msanii wa mwanadada Nandy the African Princess bana. Sasa baada ya hii trending na rumors ambayo imemkuta mwanadada huyu bana, tumeona pia siku ya juzi kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii zikimhusisha mwanadada huyu huyu Yammi, msanii wa mwanadada Nandy bana, akitoa kimahusiano na msanii Dvoice ambaye msanii kutoka Wasafi, na kuonekana kwamba Dvoice bana alikuwa na mahusiano na mwanadada Lulu Diva. Sasa baada ya mwanadada Yammi kuonekana yupo na bwana mkubwa hapa namzungumzia Dvoice, mwanadada Lulu Diva bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alizungumza kusema kwamba hivi sasa bana tutamuundia tume huyu Yammi kwa sababu amekuwa akiiba mabwana za watu kila itwayo leo. Kwa nini asitafute bwana wake akae naye? Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye wa kudandia wanaume za watu? Ikumbuke kwamba mwanadada Lulu Diva bwana na ndugu yetu Dvoice bana walikuwa wameingia kwenye trending ya rumors ya kwamba wapo katika mahusiano, na kiukweli kama ilivyokuwa kawaida ya mapenzi bwana ni kitu ambacho hakifichiki. Wale bana walikuwa wakishare picha mbalimbali pamoja na clip kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba wapo katika penzi zito. Sasa baada ya hizi picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha bwana mkubwa Dvoice bana akiwa kwenye penzi zito pia na mwanadada Yammi, ilionekana kwamba mwanadada Lulu Diva kama vile alikelekwa juu hiki ambacho kimeonekana na kumuona bwana mkubwa Dvoice kama vile macho juu hivi na kuanza kumrushia maneno mwanadada Yammi kusema kwamba amekuwa ni mwanamke ambaye akiiba sana mabwana za watu, kwa nini asikae chini akatafuta bwana wake wakatengeneza mazingira ya maisha, mbadala yake amekuwa akiiba mabwana za watu. Kama Laya alimshinda basi mimi sidhani kama nitamshindwa bwana, kwa maana kwamba kitu ambacho nitakachomfanya hatakuja kuamini maishani mwake. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Lulu Diva kumchana makavu hapa namzungumzia mwanadada Yammi. Hii ni kutokana na kumchukua bwana mume wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Dvoice ambaye wiki kadhaa zilizopita bwana alikuwa akitrend sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wapo katika mahusiano. Sasa baada ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa siku ya jana mwanadada hapa namzungumzia Nandy the African Princess bana akimtetea msanii wake na kusema kwamba Yammi mpaka hivi sasa ni bikra, kwa maana kwamba hakuwahi kutoa kimahusiano na mwanaume yoyote. Sasa anashangaa hawa ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya msanii wake kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekuwa akiiba mabwana za watu na kusema kwamba huyu ni msanii bwana, kitu ambacho anafanya na hao wanaume zenu ni kazi tu na wala hakuna chochote kile ambacho anakifanya. Na muamini Yammi na miongoni mwa wasanii ambao kiukweli nimewapa kipaumbele sana kwenye lebo yangu, na msimchafue msanii wangu, kwa maana kwamba msimchafulie jina kwa mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa akifanya kazi poa sana kama vile ninavyofanya mimi bosi wake. Na walimwengu bwana, mmekuwa ni kawaida zenu, ni kawaida yenu kuzungumza, kwa sababu hata mimi mlianza kunizungumzia kutaka kuvunja mahusiano yangu mimi na Billnass, kusema kwamba mimi natoka kimahusiano na Alikiba, yali kwamba sio kweli, kwa maana kwamba mimi namheshimu mume wangu na nampenda kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho namsihi msanii wangu Yammi asiwe mtu wa kusikiliza wale anazungumza nini mashabiki. Kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kwamba aendelee kufocus kwenye muziki wake, na katika hilo bana namwamini na namkubali mno, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa msanii Yammi hakuna kitu ambacho ananificha mimi, kwa maana kwamba familia yake yote imenikabidhi Yammi mikononi mwangu, na kiukweli namfahamu Yammi. Ukiachana na msanii wangu pia namfanya Yammi kama mdogo wangu tu, kwa maana kwamba kila ambacho anakifanya lazima mimi nikifahamu. Na kitu msichokijua ni kwamba Yammi mpaka sasa ni bikra kama nilivyozungumza hapo, kwa maana kwamba hana mahusiano na mwanaume yote na wala hakuwahi kutoa kimahusiano na mwanaume yote, licha ya kuwa amekuwa akianika sana muonekano wake kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile mtu maraya fulani hivi, Lakini kama vile ni mtu ambaye anatengeneza mazingira ya kujiuza na mambo mengi sana, lakini kwa muonekano ambao alikuwa nao ni muonekano wa kipekee sana na ndio muonekano wa kisanii ambao wasanii wengi wanatakiwa kuwa hivi. Msanii bwana hutakiwi kufanana na mashabiki zako, ndio maana msanii Yammi ameamua kuweka muonekano tofauti kidogo na watu wengine. Sasa amekuwa akimzungumzia sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amejawa na tabia mbaya na kusema kwamba tamaduni zetu za Afrika haziwezi kukubali juu ya muonekano alikuwa nao. Kweli ni kwamba yeye ni msanii na ataendelea kuwa msanii, na huu muonekano alikuwa nao ndio muonekano wa kisanii. Hawa wanataka awe na muonekano upi bwana? Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Nandy African Princess akimtetea mfanyakazi wake, kwa maana kwamba msanii wake. Hapa namzungumzia mwanadada Yammi bwana, juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amekuwa akidandia wanaume za watu, kwa kwamba alianza na Barnaba kumwachanisha na Laya, lakini pia amekuja kwa bwana mkubwa Dvoice kumwachanisha na mwanadada Ludiva na wanaume wengi sana ambao wamekuwa wakimtamani mwanadada Yammi juu ya muonekano ambao alikuwa nao hivi sasa. Kwa hiyo amewatahadharisha sana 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 wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mwanadada Yammi kuonekana kwamba ana tabia mbaya, kwa maana kwamba amekuwa na rumors ya kutoka na wanaume za watu, kusema kwamba hana tabia hiyo, kwa maana kwamba ni msanii. Lakini pia kubwa zaidi ni kwamba msanii Yammi bwana hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanaume yoyote yule, kwa maana kwamba Yammi ni bikra mpaka muda huu. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno mwanadada Yammi, msanii wa mwanadada Nandy the African Princess bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Nandy the African Princess kumtetea msanii wake Yammi na kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na mwanaume yoyote, kwamba Yammi ni bikra, unakubaliana na hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Nandy the African Princess, au amekuwa akimtetea tu msanii wake juu ya hizi rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anachafuliwa kila siku kwa mitandao ya kijamii kwamba ana rumors mbovu ya kutokana na wanaume za watu? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba ni kweli mwanadada Yammi hajawahi kutoka kimahusiano na mwanaume yoyote, kwa maana kwamba ni bikra kama mwanadada Nandy the African Princess alivyozungumza. Okay, drop your comment hapo chini, tutapita nayo video. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine. Kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Marofikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.